Leo imekuwa ni siku njema sana Chamwino kuna jambo ambalo limefanyika na niko na Ben Pol sasa hivi, na leo kuna jambo kubwa sana ambalo limefanyika. Wamekuja kutembelea kwenye kituo cha afya cha Chamwino na kutoa mahitaji mbalimbali kwa wale wahitaji, wagonjwa na akina mama ambao wazazi. Lakini pia kuna event kubwa na zaidi ni kwamba wamempongeza pia mama kama wasanii, kama kioo cha jamii, wamempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa miaka miwili na ameupiga mwingi by the way. Pengine kwa kifupi sana uambie Watanzania ni kwa nini mmeamua kufanya hivi na kumpongeza mama kwa miaka yake miwili na kuja kuwatembelea wale wahitaji.
Okay. Lengo kuu kabisa ilikuwa ni kumsherehekea na kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutimiza miaka miwili tangu aingie kuwa rais, lakini vile vile pia kwa kumpongeza kwa namna ambavyo amekuwa akijitoa kwa juhudi ambazo anazifanya kwa ajili ya kuleta maendeleo ya nchi yetu. Na tukaona tuite shughuli yetu Nyumbani ni Nyumbani kwa Mama. Na ukisema nyumbani kwa mama, kwa haraka haraka tu utajua kwamba ni sehemu ambako mama anapumzika.
Ndio.
Na mama anapumzika Chamwino ambako ndiko ilipo Ikulu. Kwa hivyo tukasema okay, tufanye shughuli yetu nyumbani kwa mama. Na tukaweza kutembea tembea kidogo, tukapita kituo cha afya cha Chamwino, tukaona kwamba tunatamani matamanio yetu sisi, na kwa namna ambavyo pia tukazungumza nao, tukaona tuwaongezee nguvu kwa kuwapa tanki la maji ambalo na mfumo wa maji, tanki pamoja na mfumo wa maji ambao utaenda kwenye theater na kusaidia wodi ya kina mama na watoto. Kwa hiyo, na bahati nzuri hatujaweza kufanya hayo mambo yote peke yetu, tumekuwa na wadau ambao wameshirikiana na sisi.
Ndio.
Infinity Real Estate wametusupport kwa tanki la maji na huo mfumo kutengeneza, lakini vile vile pia Bank of Africa ambao wametoa pikipiki 5 kwa ajili ya kuboresha ulinzi Chamwino kwa ajili ya polisi, lakini vile vile pia AFM Radio ambao wamekuwa mstari wa mbele kabisa kufanya kuhakikisha shughuli hii inafana.
Ndio.
Unaona, kwa hivyo pia na wasanii bila kuwasahau wasanii ambao wamejitoa, mimi mwenyewe MC Pilipili, Doki, Matonya, watu baki ambao ni wachekeshaji na wasanii wengine, kikundi cha ngoma cha Nyati Mchoya cha hapa hapa Chamwino. Kwa hiyo watu wengi na wadau media kama hivi, unaona, wamekuja kutusupport. Kwa hiyo ni jambo kwa kweli tunashukuru, kwa sababu nia yetu sisi ilikuwa ni hiyo, na nia yetu ni hiyo ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini pia tumeguswa na namna ambavyo watu wengi wamejitoa, wameshiriki kutuongezea nguvu, kwa sababu hiyo inaonyesha ni namna gani Mheshimiwa Rais anapendwa na anakubalika na watu wengi kweli wanatambua kazi kubwa anayoifanya.
Ndio. Okay. Na labda swali la mwisho, tumeona mama sasa hivi ana imani kubwa sana na vijana na tumeona pia hata kwa wasanii. Tumemwona pia Mwana FA sasa hivi amekuwa ni naibu waziri wa sanaa na utamaduni. Pengine una neno gani la kumwambia mama, lakini pia unaonaje kwa na uteuzi wa Mheshimiwa Mwana FA kwa wasanii, mnaona kwamba itawafavor kiasi gani?
Kwanza kiujumla tu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kweli kazi anayofanya ni kubwa na ana maono mazuri sana. Anajua namna gani wasanii tumekuwa tukilia kuwa na uwakilishi ambao unajua kweli kweli maumivu yetu na unajua kweli kweli mahitaji yetu. Kwa hiyo uteuzi wa Mheshimiwa Hamis Mwinjuma kuwa naibu waziri wa sanaa ni jambo kubwa, sanaa na michezo ni jambo kubwa kwetu sisi, na inaendelea kuthibitisha kwamba hii kazi tuliyoichagua ilishaenda mbali sana na kutazamwa kama uhuni au kama kukosa shughuli ya kufanya. Kwa hiyo tumetoka kilomita nyingi sana, umeona, kutoka kwenye mindset ile kwenda kwenye sasa kwamba hili swala ni kitu ambacho rasmi na kinaweza kumtoa mtu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Sehemu moja kwenda sehemu.
Ina maana hii inatengeneza pia uaminifu hata kwa wazazi ambao wanaona vipaji kwa watoto wao. Unaona, sasa hivi mifano itakuwa mingi kwamba unaweza kuwa kama Mwana FA, unaweza kuwa waziri, unajua, unaweza kuwa naibu waziri.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo inaendelea inaendelea kuheshimisha tasnia yetu. Lakini pia vile vile Mheshimiwa Mwana FA, Mheshimiwa Hamis Mwinjuma ni mtu ambaye ni mtu authentic. Nikisema authentic ni mtu ambaye ni genuine, yani mtu ambaye sio mtu wa kona kona, unajua ni mtu yuko real.
Amenyooka.
Amenyooka, ni mtu ambaye anajua utu, anajua ubinadamu, Uchungu na sanaa, ni mkereketwa kweli kwenye midahalo mingi sana ya sanaa, amekuwa mstari wa mbele kusemea maumivu ya wasanii, unajua. Kwa hiyo ni mtu ambaye ukitoa ukereketwa na usanii na hard work, ufanyaji wake kazi kwa bidii, pia ni mtu kabisa yuke unaweza ukamtegemea.
Ndio.
Yani ni mtu ambaye yuko real sana.